Kamwe, huyu ni msemaji wa Young Africans na ambaye kwa sasa ndio watu ambao wameshikilia soka nchini Tanzania. Sasa hapa jana kulikuwa kuna mechi kati ya Simba Sports Club pamoja na Coastal Union ambapo waliweza kupimana nguvu na kuweza kutoka 2-2. Lakini hapo nyuma before hiyo mechi Ally Kamwe waliweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba Simba hawawezi kushinda mechi 5 mfululizo, na akasema hilo liweke akilini na kama una risiti tunza. Sasa Ally Kamwe ameweza kurudi tena kwenye vyombo vya habari na amesema hilo kwamba utabiri wake umeweza kutema cheche kwa Simba Sports Club. Na je, aliliona nini kwenye mechi ya mtani? So ni maneno fulani kutoka kwa Ally Kamwe ya kuchakiza fulani ili ligi yetu iweze kwenda mbele zaidi. So Ally Kamwe alitabiri hilo kwamba Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo, na limetokea katika mechi ya Simba pamoja na Coastal kuweza kutoka 2-2 na kuweza kugawana pointi moja moja. So Simba walitangulia kwa magoli mawili kipindi cha kwanza, lakini Coastal walikuja kwa nguvu kutokea nyuma na wakaweza kushinda magoli mawili na ikawa ni 2-2. Sasa kwa kile ambacho umekiona wewe kupitia maneno ya Ally Kamwe na za jinsi ya Simba Sports Club na Coastal walivyocheza, hebu weka comment yako hapo chini alafu tuweze kwenda sambamba na wewe, au sio? Ukiweka comment ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, bwana, kuna zawadi hapo. Mimi nitashuka na wewe kwenye comment, nitapiga story na wewe, alafu kuna voucher fulani hivi nitakutumia hapo kwenye namba yako ya simu. So jina langu ni Charles na hii ni Chazma Story kutoka kwenye ukurasa wetu kwenye akaunti yetu ya YouTube. Hapa tunakuwa tuna bank na mwanaume, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, maana vitu vikubwa vinakuja. Hii ni makao makuu Chazma Story.